Mtazamaji wa Sports Center, mchezo umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia wamekubali kipigo mbele ya waoka mikate Azam FC mabao 2-1, na leo hii Feisal Feitoto ndiye ambaye amepeleka msiba katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Tunakwenda kuzungumza moja kwa moja na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African kwa kile ambacho wamekiona leo hii. Mchezo wa pili wanapoteza, wamepoteza dhidi ya EF na wanapoteza dhidi ya waoka mikate Azam FC. Safari ya kwenda kunyakua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, wao wanaizungumza vipi, mtazamaji wa Sports Center? Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, nyuma ya kamera yuko Flavius katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa kabisa.
Faisali nimemwona ila hana kitu.
Ndio.
Azam wametumizia wachezaji wetu hapa Azam. Kila wachezaji tukikaba mpira wanavunja. Pacome hajacheza leo. Aziz Ki wamemdondosha. Yao wamemvunja mguu. Azam wanatutaka nini Azam? Kila mchezaji wanavunja. Kila mchezaji anavunja wao. Mbona sisi hatujacheza alafu?
Vipi kwa upande wa striker wenu Ngede? Inaonekana mechi hizi ambazo zimechezwa hivi karibuni amekuwa kuonekana kama bado hajarecover sana kuwa kwenye performance ambayo inatakiwa. Wewe mzungumziaje? Wanasema mmepigwa striker.
Hata kama tumepigwa. Ila hatukubali wananchi tupoteze pointi yetu, tupoteze makombe, na hatukubali ili tupoteze lile kombe letu. Hatukubali. Wananchi tunapambania kombe kwa ajili ya Yanga. Yanga Afrika. Azam wanatumizia wachezaji, kila mtu anatumizia. Kwa nini? Bwana sisi hatutaka kumuumiza yule Faisali. Faisali kama Yanga, kaona Yanga ni wapumbavu. Sisi wananchi tuna hela, unaona? Ila sisi wananchi tuna timu bora na timu yetu ipo juu.
Yanga walifeli wapi mpaka kuadhibiwa bao 2-1?
Hatujafeli, mpira ni mchezo wa makosa. Hatujafeli, mpira ni mchezo wa makosa. Tumekosea, tumefungwa.
Timu ya kikosi cha Yanga kimeonekana kutetereka mara baada ya Pacome kutoka. Inamaanisha Yanga bila Pacome haiwezi kitu tena.
Hapana, Yanga bila Pacome inaweza chochote kile kinaweza kutokea, lakini Yanga bila Pacome inashinda.
Blaza, sisi Yanga hatuwezi kuianzia Simba kwanza. Sisi tunachowaza sisi ni kimataifa Mamelodi huko. Sisi hatuiwazii Simba hata kidogo. Yaani nyinyi ndio wachambuzi na waandishi wa habari ndio mnawazia Simba. Sisi Yanga hatuiwazii Simba, tunawazia Mamelodi kwanza. Tunawazia Mamelodi, maisha mengine yaendelee. Tumepoteza mchezo, ndo mpira ulivyo.
Refa achana naye, hiyo ni mchezo, ni binadamu kama binadamu wengine. Kitu cha msingi, unajua mashabiki wa mpira hizi Simba na Yanga wanakuwa kwamba wanaona hizi timu nyingine sio timu. Jamani, wewe ukishinda na timu yako huo unafurahi. Acha na sisi tumeshinda tufurahi, kwa nini mnatuzuia tusifurahi bana?
Aliyekuzuia nani?
Yaani naona watu wanaongea sana kuhusiana.
Aliyekuzuia nani?
Sikia bro, sikia.
Aliyekuzuia nani? Maswali sisi tunajibu maswali kutokana na waandishi wa habari mnatuuliza.
Sikia, sikia. Sikia, sikia. Sikia, sikia.
Waandishi wa habari mkituuliza maswali, sisi tunajibu kama inavyotakiwa.
Sikia, nisikilize, nisikie nikwambie kitu.
Sasa unakataa nini?
Niliongea mimi kabla ya mechi, nilikuwa na utopolo pale nje, nikawaambia siku zote ukiona timu ndogo imeshinda, unajua imefunga timu kubwa.
Huna point ya kuongea. Wewe Azam timu ndogo. Umekubali.
Sikiliza nikwambie, nisikilize point yangu.
Umekubali timu ndogo. Umekubali timu ndogo.
Nisikilize pointi, nisikilize pointi yangu.
Umekubali timu ndogo. Kwani hujakubali?
Utopolo yeye alisema kwamba Azam na Yanga kwamba Azam ndogo, si ndio? Mimi nikamwambia pointi moja tu. Duniani kote ukisikia timu kubwa imefungwa, unajua imefungwa na timu ndogo. Lakini pia nilimwambia watu lazima muweke Mungu mbele. Tunaangalia hapa wakati Yanga wanaingia uwanjani kufanya tu warm up, watu wameingia moja kwa moja, lakini Azam sisi tumeingia, cha kwanza tukajikusanya, tukaomba Mungu, sawa, tukavuta pointi tatu.
Kwenye mchezo wa leo kama kwenye football wamecheza vizuri Azam, na sisi niwape sifa tu Azam kwa maana walijua hatari ya Yanga iko wapi. Unaona bana, hatari ya Yanga iko kwa Stephane Aziz Ki, na wao kama wao walijua kumsoma Aziz Ki wakaweza kumzuia.
Hatari sana kwenye kuliatake lengo la Azam. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni msifu Dabo na benchi lake la ufundi, walijua kutustadi vizuri na wametumia mchezo makosa yetu wametufunga.
Kitu gani kimekuumiza zaidi leo?
Matokeo, yani kitu ambacho binafsi yangu kinaniumiza katika mpira ni matokeo. Alafu la pili kufunga goli Faisal Salum. Kwenye mchezo wa leo kama kwenye football wamecheza vizuri Azam. Na sisi niwape sifa tu Azam kwa maana walijua hatari ya Yanga iko wapi. Unaona bana, hatari ya Yanga iko kwa Stephane Aziz Ki. Na wao kama wao walijua kumsoma Aziz Ki, wakaweza kumzuia. Hatukuwa hatari sana kwenye kuliatake lengo la Azam. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni msifu Dabo na benchi lake la ufundi, walijua kutustadi vizuri na wametumia mchezo makosa yetu wametufunga.
Kitu gani kimekuumiza zaidi leo?
Matokeo, yani kitu ambacho binafsi yangu kinaniumiza katika mpira ni matokeo. Alafu la pili kufunga goli Faisal Salum.
Ameona ameshangilia huku anaomba msamaha.
Ameshangilia huko anaomba msamaha, lakini tunajua kwenye mitandao kuna timu tatu ambazo zinatuataki. Kuna Azam na kuna Simba. Simba wanaweza kuzungumza mabaya yetu sisi kuhusiana na Faisal.